Taifa ya mpira wa miguu kwa walemavu imerejea nyumbani kutoka Burundi walikoshiriki mashindano ya CECAFA. Katika uwanja wa ndege walipokewa na makamu wa kwanza wa rais wa TAF Abdul Mashin, ambaye alionyesha furaha yake kwa mwenendo wa timu na kuelezea sababu za timu hiyo kufanya vyema.
Tumekuja kuwapokea timu yetu ya taifa ya Tembo Warriors ambao wametoka katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yaliyofanyika nchini Burundi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa kwa sapoti yao. Timu yetu imesapotiwa 90% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini kuna lipa namba ambayo Watanzania walichanga, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200, na tulisema tutawalipa furaha. Kwa hiyo furaha ndio hiyo ya kufika fainali, sio hatua ndogo. Mafanikio haya tuliyoyapata sio ya kubahatisha, kwa sababu tuliandaa mashindano ya Azam Amputee Football Tournament. Tuliweza kuchagua kikosi cha timu ya taifa kupitia mashindano yale, na kupitia mashindano yale yameleta mafanikio ya kuweza kuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tunaomba wadau wa Tanzania waweze kusapoti mipira ya miguu kwa watu wenye ulemavu, waweze kufadhili, waje kuwekeza katika mchezo huu. Tunaweza tukalileta kombe la Afrika kama watu watawekeza nguvu kama ilivyowekeza serikali katika kusapoti soka la mpira miguu kwa watu wenye ulemavu.
Akizungumza uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na waandishi wa habari, makamu wa pili wa rais wa TAF Rahel Pallangyo, ambaye alikuwa ndiye mkuu wa msafara kwenda Burundi, alisema mashindano yamemalizika, wanajipanga kwa ajili ya mashindano mengine, lakini alitoa shukrani kwa serikali, ubalozi wa Tanzania nchini Burundi na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda kuanzia tulipotoka Tanzania tarehe 6 mwezi huu wa 9 mpaka leo tumerudi leo tarehe 14. Tulienda Bujumbura Burundi kwa ajili ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kwa watu wenye ulemavu na timu yetu ya Tembo Warriors imeshika nafasi ya pili. Tunashukuru Mungu kwa nafasi tuliyofikia kwa sababu haijawahi kufikia Tembo Warriors akacheza fainali katika mashindano haya ya Afrika Mashariki. Japo mara ya mwisho yaliandaliwa hapa Tanzania uwanja wa Taifa na alishia nafasi ya tatu. Kwa hiyo nafasi ya pili kwetu sisi ni kwamba tumesonga mbele. Vile vile tunashukuru serikali kwa namna ambayo wametushika mkono kwa kuwasaidia wachezaji kuwalipia nauli ya ndege kwenda na kurudi pamoja na posho za siku zote ambazo tumekuwa Bujumbura. Vile vile tunashukuru balozi wa Tanzania nchini Burundi, wamekuwa na sisi siku zote ambazo tumekuwa kwenye mashindano. Kikweli tumefarijika sana kwa sababu tumekuwa kama tuko nyumbani na yaani hatukuhisi kwamba tuko ugenini kwa kweli. Tunawashukuru sana balozi wa Tanzania nchini Burundi. Vile vile tunawashukuru Watanzania wote ambao walikuwa pamoja nasi kwa namna moja nyingine, kwa sala, kuna waliotuchangia. Tunawashukuru sana kwani tumerudi salama tukiwa washindi wa pili. Baada ya mashindano haya ni kujipanga kwa ajili ya mashindano mengine. Asanteni sana.
Kocha mkuu wa timu hiyo Ivo Mapunda pia alizungumza na waandishi wa habari kuhusu timu yake na anafikiria nini. Akizungumza alisema,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama hapa usiku huu. Lakini kikubwa ambacho tunashukuru zaidi kwa serikali lakini pia na BMT, Baraza la Michezo, kwa kuhakikisha kwamba timu inaenda Burundi na inarudi salama. Baada ya timu kwenda, tumecheza mechi takribani zile ambazo zilikuwa za muhimu na tumeweza kupata ushindi wa pili baada ya kuingia fainali na Kenya. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawashukuru sana sana Watanzania kwa sapoti yao.
Nahodha wa timu hiyo alisema safari yao haikuwa rahisi, lakini umoja ulikuwa nguvu yao, walijitolea, walipambana na wanafurahia kurudi nyumbani salama na wote wakijipanga kwa ajili ya mashindano mengine.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kurudi nyumbani salama, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo tumepata, nafasi ya pili kuishia hatua fainali. Kwetu ni hatua kubwa mno, kwa sababu kwenye historia hatujawahi kufika hii hatua. Kwa hiyo pia tunashukuru kwa hiki ambacho tumekipata, lakini pia kusahau tunashukuru serikali kupitia Baraza la Michezo BMT. Tunashukuru pia Watanzania wote wanahabari kwa kuwa bega kwa bega nasi, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Burundi kwa mapokezi yake. Tunawashukuru Tunashukuru pia mashabiki wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega, lakini pia tunasema kwamba wasife moyo na timu yao, bado vijana wao tupo imara na wasikate tamaa kwa matokeo ambayo tumeyapata. Hiki kwetu ni kitu kikubwa sana, yani usiposhukuru kwa kidogo, yani hata kitu kikubwa huwezi kushukuru. Kwa sisi kama sisi wachezaji tunashukuru kwa hiki ambacho tumekipata. Nasema kwamba tumerudi nyumbani, benchi la ufundi wameona wapi tumekosea, tunajipanga kwa ajili ya mashindano mengine.
Kutoka uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, mimi ni Beda Msimbe wa BSky Media.